Sawa.
Uko tayari?
Yes.
Bismillahi Rahman Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is a statement on the incident that happened in Mandera today that involved the abduction of the two Cuban doctors in Mandera. Today at around 9 a.m., suspected Al-Shabaab militants abducted the two Cuban doctors stationed at Mandera County Referral Hospital. The two doctors were on their way to work from home when they came under the daring attack at the busy Banisa stage in the middle of Mandera town. The assailants blocked their vehicle using a saloon car before alighting and opening fire on the vehicle, which instantly killed one of the bodyguards of the Cuban doctors. The officer lost his life in the line of duty protecting the lives of our Cuban doctors. I would like to take this opportunity to send my heartfelt condolence to the family of the fallen hero. May the Almighty Allah give you the strength to withstand your loss. We stand with you during this difficult moment of your lives. While I believe all efforts are being done by our government to pursue the attackers, we would like to appeal to them to do whatever it takes to save the lives of our Cuban doctors and bring them back home safely. At this moment, we also stand with the families of the Cuban doctors as this process is pursued to its logical conclusion, which the result we expect, with the help of Almighty Allah, will be safe return of the Cuban doctors. We, the public of Mandera, are extremely saddened by the incident that has happened. And the Cuban doctors were not only serving the people of Mandera town, but they were serving patients from Bulahawa in Somalia, patients from Suftu in Ethiopia, as well as patients from Mandera town. Their contribution to overall health situation in the county cannot be stated in its true value. As such, this is having even more major impact over and above what has been happening in the county in terms of security of the population within our borders as Mandera County people. The public of Mandera are determined to do whatever it's within their means as a community to try and also engage the structures of communities that live across the border to help them try and get these people safely back to their homes. We are aware that the government is doing their best. We pray that these people are humane enough not to hurt the doctors who have been saving lives of the population of this region. Thank you very much. Wazee wanataka kutoa comment kidogo and kama tutasimama na nyinyi.
Sawa. Somali governor.
And also Somali, Excellency.
It's being recorded. It's being recorded in the studio. Wacha wamalize Kiswahili na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhammaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibka maanta ku dhacay Mandera. Dhibkaas oo ah afduubka la afduubay takhaatiirta annaga ammaan nagu ah oo waagenigeeni nala joogo, dadweynaha wax u qabadka ajligeedii meesha u joogo. Dadkaasoo saakii 3 saaca magaalada dhexbartankoodii laga afduubay, oona aaminsanahay in dadka Al-Shabaab ay afduubeen. Oo waxaana kasii xunnahay askarta loogu talagalay in ay badbaadiyaan dadkaas oo hal ka mid ah dhibka saaka dhacay ku dhintay oo meesha lagu toogtay. Waxaana rabaa inaan gaarsiiyo tacsiyada ummadda idil oo Kenya, khaasatan familka uu ka dhintay wiilka askariga oo meesha lagu dilay.
Waana ka xunnahay, waxaan ugu sii xunnahay arrimaha qaarkood oo ka dhacay oo argagixisada ay ka dambeeyaan magaaladan tana ka sii xun, sababtoo ah dadka takhaatiirta waa dad annaga ajligeeni loo keenay oo ammaan nagu ah oo waddanka laga keenay, oona dadka Beled Xaawo degan, dadka Suuftu degan, dadka Mandera degan oo dhan ay ku badbaadeen oo shaqaday hayaan, shaqada shicibka oo dhan ay moogtahay aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, ayna u joogaan daryeelka ummaddan iyo caafimaadka ummaddan sida ugu ballaaran oo ummadda Mandera magaalada degan keliya ahayn oo ummadda Suuftu degan iyo kuwa Beled Xaawo degan ba ay ku jiraan. Waxaana rabnaa in aan annaga ummad ahaan aan wax allaaloon qaban karno oo dadka aan ku badbaadin karno aan leenahay, insha Allahu tacaala, wehelka Ilaahay ka soka inaan waxba u reeban doonin is habkan ku badbaadin lahayn dadkaas. Waxayna naga tahay, maogtahay, arrin aan ka xunnahay aad iyo aad dhibka ku dhacay meeshan. Dadka ka dambeeyana haddii ay Ilaahay ka cabsanayaan, waxaan rabnaa inay dadka badbaadiyaan oo ay soo celiyaan, maadaama dadkaas ay amni nagu yihiin. Faamilka laga dhintay oo qofka askari uu ka dhintana waan u tacsiyeynaynaa. Haddii Ilaahay uu nala garab galana, waxba uma reebanayna inta tabarteeni dadaal dowladii shicib ahaan. Intaa un baan leeyahay. Marka odayaashan ku dhaafa, waseme kwa Kiswahili alafu waseme pia kwa Kisomali insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Somali
Kiswahili.
Swahili.
Kiswahili.
Bismillahi rahmani rahim.
Maana Kiswahili sio yetu tumepanga. Hiyo ni kuborana Sawa sawa.
Wa Kiswahili ndo wa kwanza kwa sababu ina Kwa Kiswahili kwanza.
Kama kuna Kiswahili.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad. Leo tuko na huzuni ile matokeo ambayo yametokea hapa Mandera kuhusu kama saa 3 hivi leo. Hiyo matokeo tunaona, tunalaani, tunasikia mbaya ile askari yetu ambao wameuawa na ile madaktari ambao wameteka nyara. Sisi tulikuwa wazee ama wakaaji wa Mandera, tunaona mbaya sana. Sasa sisi ya kwanza tunatuma rambirambi kwa ile jamaa yetu ambao askari aliuawa, kwa hiyo kwa kazi yake ambao alikuwa anafanya kazi yake. Tunaomba rambirambi, tunaombea Mungu apeleke mahali pepa peponi na familia yake, Mungu ape sabra ya kutosha. Zile zingine, ile matokeo ambayo yametokea leo asubuhi, sisi kama wakaaji wa Mandera, hiyo madaktari walikuja ama wameombelewa na serikali yetu. Hiyo maombi ambao wameombelewa na serikali yetu, kwa sababu hatuna wataalamu madaktari katika kaunti hii ambao tumeletewa hapa kusaidia sisi, ambao madaktari ambao ni special ya kwa ugonjwa wote ambao umetuletewa na serikali yetu leo, ambao wameteka nyara, sisi tunaona mbaya. Sasa sisi tunaomba wale ambao wamefanya vitiko, dini yetu haikubali kuuawa daktari, dini yetu haikubali kuuawa mwalimu, dini yetu haikubali kuuawa wale wa maskini ambao kanya mama, kitu kama hiyo. Tunaomba wale ambao wameteka nyara na tena wameenda nayo upande wa Somalia. Sisi tunajua wale upande wa Somalia wote wote ni Islamu, tunaamini kwamba wale kwa upande wa Somalia ni Islamu. Sisi tunaomba nyinyi kama ambao ina umeteka nyara hiyo madaktari, hao ni madaktari kwamba wanakuja kusaidia sisi, habagui watu, wewe ni nani ama wewe unatoka upande gani ama wewe unatoka dini gani, hawabagui sisi. Wamekuja kusaidia sisi, wale ambao wametoka Somalia, wale ambao wametoka Ethiopia, wale ambao wako Kenya, ndio wamekuja kusaidia sisi. Hata jana kulikuwa na surgery, wale kutoka Bulao walikuwa wanafanya surgery kwa hapa Mandera Hospital. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, tafadhalini, tunaomba nyinyi wale ambao wanahusika kwa haya maneno, tafadhali asiumize madaktari yetu, arudishe kwa njia kwa amani. Sisi tunaomba nyinyi tafadhalini, kama nyinyi Muislamu, hiyo madaktari ambao ni wageni kwa nchi yetu, dini yetu inakubali kwamba kuheshimu madaktari, kwa kuheshimu majira wageni. Wageni dini yetu kila aina yote ya wageni dini yetu anaheshimu. Mtume alayhi salatu wasallam amesema kwamba karimieni ambao wageni yenu. Kwa hivyo hao ni wageni kwetu, tunaomba nyinyi tafadhalini, Tunaomba hiyo majamaa asiwawe, asiue, asifanye mateso yote, urudishe kwa njia salama, kwa sababu hawa ni madaktari kwanza, sio hawa sio madaktari, hawa sio maaskari, hawa sio mambo mengine, hawa ni madaktari ambao wanakuja kutumia sisi. Nasema asanteni sana.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ani afaan Boorana dubbadha. Boruu saa 3 Mareer keessa waan bu'ee waan nuun qarfilan lubbuyi. Wanti sunini taktarii teen tawaageeni san gadi hin dhuffanne, ta taktarii huduudii hin qabne, Soomaalii, Itoophiyaa, armi cufisiin operation waan cufisiin tolchitu boruu waqtii saa 3 ga weeraranii armaa afaan duubanii afaan duubanii ittiin dhaabatan. Zaayid irraa meenne qabna. Waan nun kadhannu obboleessa jiiraankii keenna haga isiin warsun nu gad deebif. Injira yoo ta'e isiin isticmaaltee isiin nu gad deebif. Warri warsun af duubellee haga isiin warsun dhibittiin geeffan, ka warri sun war askaree hin tahin, ka isiin maartee nama dhib nama geeffate hin tahin, ka isiin taktari nam cufa. Ka isiin nafti isa kaaf duubsoo jala dhibitti bu'i inna operation tolchu kaani daawwee taktari warra akkasiiti. Siyaasa nu hini war madeeroon taane waan kadhannu zaayid irraa meenne qabna. Waan kana war huduudii teenna ka jiiraan keenna isi warsun faandee fulaa kee geessa cuf faandaqee nu gad deebisfeen. Sababu warsuni zaayid hammeen irra qabna, namicha askaree ka ijjeessanii ka warsun nafti isa sana ilaalee kan ka ijjeessanillee zaayid irraa hammeen qabna. Sullee warra isaaniitti ta'aseen. Akka Rabbiin guddaa maartee warra isaaniitti kadhannee farra ta'aseen akka Rabbiin guddaa maartee fulaa ni geessa beekan geessu. Taani nu warri Madeeraa waqtii ammaa waqtii irra jiru nagay qabna. Guyyaan gadda waan himuu jiranii haga laftaana huduudiidhaan kan yaani beese dha'an, laakiin huduuda eegeedhaan kan nagay guddaa nu gasseen. Adaal diqqa kan yoo nurraa hidhanii nagaysan guddaa argan. Gaari suna boruu hin ba'u yoo ta'an hidhaa qabaate. Laftallee haga hidhan feen. Aga doo bool qotanii adoo maati bool qotanii tarsaasee lafii hidhan feen. Sababu yoo lafta hin hidhini ammaan kin qabnu war biibbi waan sun ammaan tana horii itti gadi seen hattuu itti gadi seen dhiballee hin qabnu nagay qabna. Kwa hivyo waan feenu ag laftallee hidhan. Taan dhibiin agnu sayid rammeen qabna agnu kana dowla jiiraanki kenna agwar sun faan seente fulaa kenna kaniif kaan lamaa hedduu faan dhaqtee si warsun gabbuuf. Salaamu alaikum warahmatullahi. Afaanii tokko na dhageessa afaan Booranaa dhageessanii.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan isku imaaday, waxaan ka xunnahay dhacdada saakii ka dhacday meeshan Mandheera oo lagu afduubtay takhaatiriintii, nin askari ahna lagu dilay. Yaan aad iyo aad uga xunnahay. Sidaa daraaddeed annaga takhtar xaduud ma laha. Wax alla wixii uu arka oo ama soo dhaawacma ama qalliin u baahan ama jiro ay qabto oo dhanaas daaweynaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka xunnahay takhaatiriintii saakii la afduubtay oo laga afduubtay magaalada Mandheera dhexdeeda. Sababta oo takhtar annaga ammaan noo eh, oo reer Mandheera ammaan u eh, oo Soomaalida ammaan u eh, oo Kenya ay soo bariday, dibadda ka soo bariday in dadkeeda uu daaweeya ayaa saakii la afduubtay. Arrintaas ayada aad iyo aad aan ugu xunnahay haddii aan nahay dadka reer Mandheera. Takhtar oo nin walba daaweynaya, reer Soomaaliya iyo reer Etoobiya, Suuf, Buulaxaawa, Madheera, wax alla wixii jirin oo dhan lagu raystay oo operation nooc walba suubinaya saaka laga afduubtay magaalada Mandheera dhexdeeda. Sidii daraaddeed waxaan baryaynaa cid alle ciddii ku lug laheed oo nimankaas qaatay oo afduubtay, waxaana baryaynaa cid ay ahaataba in nimankaas la soo celiya, ammaan la siiya, waxba aan loo dhimin, oo la badbaadiya oo ayagoo nabad qale nagula soo celiyaan baryaynaa cid alle cidda jiiraanka ah ama meel ay joogaanba oo nimankaas afduubtay oo gacanta ku haya. Waa naga codsi nimankaas oon dembi lahayn oo nin walba u kaalmaynayey, rag iyo haween, jiiraan Etoobiya iyo Soomaaliba maxay ahayd kaalmaynayey oo operationka u imaaday oo dadka daaweynayo oo lagu raystay, in nin alla ninkii gacanta ku haya, cid alla cidda haysa ama afduubatay inay noola soo celiyaan rabnaa, ayagoo bad qaba oo nabad eh oo ammaan noo ahay oo ammaankayna ku jiray. Saasaan baryaynaa. Sababta oo ay takhaatiriin waaya, nin walba way kaalmaynayeen, nin walba way daaweynayeen. Nimankaas in noola soo celiyaan rabnaa. Waxaa kaloon ku daraa ninka askariga ahay oo dhintay oo sabab laanta lagu dilay, intii aska dhintay sabar iyo imaan Ilaahay ha ka siiya, Ilaahayna ha u naxariista. Insha Allahu waan garab taagannahay, waa tacsiyeynaynaa. Ilaahay sabar iyo imaan ha ka siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala alla alay slam. Marka koobaad waxaan mahadinayaa Ilaah subxaana wa tacaala Oo halkaas isugu kaana keenay annagoo nabad qabna oo muslimiin ah. Qodobka labaad, waxaan cambaaraynayaa, anoo ku hadlaya magaca deegaankan, in aan ka xunnahay dhacdada saaka meeshan ka dhacday oo foosha xumeed oo aanan waafaqsanayn arrimaha diinta Islaamka. Saddex, waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa ciddii ku lug yeelatay hawshaas, cidday doontaba ha ahaata. Waxaan tuunsanahay dad muslimiin ah in ay yihiin. Waxaan ka codsanaynaa nimankaas dhakhaatiirta oo qof walba caawinayay oo kuwa hadda la tegay laftooda hadday u tagaan caawin lahaa, daaweyn lahaa, ayagoon cidna yaa tahay dhehayn. Waxaan codsanaynaa raggaas in lasoo nabad celiyo oo ayagoo bad qaba meeshii laga waday la keena. Ta saddexaad, waxaan afraad, waxaan u tacsiyeynaynaa oo aan u tacsiyeynayaa qoyskii laga baxay, dhibka gaaray walaalaha oo dhib ay geysan ay jirin oo keligood dhibka gaaray. Waa u tacsiyeynaynaa, samriga iimaan Allaha siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Asante sana, nitasema kwa Kiswahili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kama saa 3 asubuhi washukiwa wa kundi la Al-Shabaab wamewateka nyara madaktari wawili ambao wanatoka Cuba, ambao ni madaktari wamekuwa katika kaunti ya Mandera zaidi ya mwaka moja wakiendelea kuwatibu raia sio tu ya Mandera Town, bali walikuwa wanatibu raia kutoka town jirani kama Bulahawa, Suftu pamoja na Mandera Town. Sisi kama wakaaji wa Mandera tumehuzunika zaidi kuhusiana na tukio hiyo ambayo limetokea katika town yetu asubuhi na mapema, na tuna laani vikali tukio hilo ambao limeathiri wananchi wa Mandera pamoja na wageni ambao walikuwa ni watu wageni wetu ambao serikali yetu wameweza kuwaomba kuja kusaidia kaunti 47 madaktari wawili wawili waweze kuweza kusaidia kwa sababu ya upungufu wa madaktari katika nchi yetu. Tunaombeleza pamoja na familia ambao wamepoteza kijana mmoja askari ambao alikuwa ni kati ya vijana wawili ambao wanawachunga hao madaktari ambao ameuawa leo asubuhi katika kitendo hilo la kikatili ambayo imefanyika katika town hii yetu ya Mandera. Kama jamii tumehuzunika zaidi, imetuathiri zaidi ya visa vingine ambao vimefanyika katika kaunti hii, kwa sababu hawa watu wamekuja ni wageni kwetu, ni watu ambao wamekuja kutusaidia, ni watu wamejitolea muhanga, ni watu wameweza kuhudumia watu wengi zaidi katika hii muda, na watu ni watu madaktari ambao wana bidii zaidi kuhudumia bila kuuliza mtu ametoka wapi. Tunataka kuomba serikali yetu kuu, ilhali tunaamini ya kwamba wanafanya kila kitu wawezavyo wao, lakini tunataka kuwaomba na kuwahimiza wafanye kila kitu wanachoweza kufanya kuhakikisha hawa madaktari wetu wameweza kurudishwa kwa njia ya salama. Na tunataka kuomba hata kama wataweza kushirikiana na serikali jirani yetu ya Somalia waweze kutusaidia kuweza kukabiliana na haya mambo. Ya mwisho, ikiwa haya mambo ni mambo ambayo yamedhuru jamii yetu kabisa, jamii wamejitolea na wazee wao wako hapa wamesema watajaribu pia kuzungumza na wazee wenzao katika nchi jirani, kuwaomba kama wanaweza kwenda kuwatembelea hawa wahalifu na kuwaomba wawaachilie hawa watu pasina kuwadhuru kabisa. Haya ndio yale mambo tunataka kusema, na tunaambia familia ambao wamepoteza kijana mmoja ule askari, Poleni na tuko na nyinyi kwa hii wakati ambao kuna shida hii ya huzuni, na tuna sema pamoja na familia ambao ya madaktari wetu ambao wametekwa nyara wakati huu ambao kuna hali ngumu ya kuwaza juu ya hali yao. Tuko pamoja tukiwaza pamoja na tutafanya kila tuwezavyo kama serikali ya Kenya na kama serikali ya county na kama jamii kuweza kuangalia kila njia ambayo tunaweza kufanya kuhakikisha watu hawajaathirika. Tunaomba Mwenyezi Mungu kuwanusuru na kuwarudisha kwa hali ya usalama kamili kutoka mkono wetu. Hakuna mtu ana nguvu zaidi ya Mungu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya kwanza.